Five principles of having faith to receive. Namna ya kanuni tano zinazokupa imani ya kupokea. Tunapokuja mbele za Mungu, kazi kubwa tuliyo nayo ni kutengeneza mazingira ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwanadamu ni kuomba na kazi ya Mungu ni kujibu. Sema amen. Imani ni kitu pekee kinachokufanya upate chochote kutoka kwa Mungu. Imani ni kitu pekee kinachokufanya upate chochote kutoka kwa Mungu. Mungu anajua maisha yako hayawezi kusaidiwa na ndugu zako tu, hayawezi kusaidiwa na fedha ulio nayo tu. Maisha yako hayawezi kusaidiwa na jitihada zako. Kuna vitu vinapita uwezo wako. Kuna vitu vinapita hali yako ya kawaida, kwa sababu umeumbwa una mipaka. Hata kisogo chako ukioni. Mara nyingine hata hujawahi ona moyo wako ndani ukoje, figo yako ikoje, hujawahi ona damu yako inazungukeje. Kwa mwanadamu ana mipaka, anamhitaji Mungu, anahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yake. Sema amen. Sema haleluya. Sema imani itanipa upokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani itakupa pokea. Jana tuliona kanuni ya kwanza ya imani ni kwamba lazima ujue nani anakuthamini. Kama unafikiri thamani ya Mungu inafanana na ya watu, huwezi kumpa Mungu nafasi. Kama ambavyo naona wengi wanapenda kuwa mbali na Mungu kwa sababu shetani ni adui wa Mungu. Ukiona mtu yeyote hajisikii kuwa karibu na Mungu, ni kwamba amepofushwa fikra na shetani ambaye ni adui wa Mungu. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu anayejisikia kuwa mbali na Mungu mpaka amefungwa. Kama ambavyo kichaa ukimcheka na yeye anakucheka, ndivyo ambavyo ukimshangaa aliyefungwa kwa nini yuko mbali na Mungu, naye anakushangaa kwa nini wewe upo karibu na Mungu. Kwa nini? Kwa kichaa kuvua nguo ni sawa, na kwa mtu ambaye amefungwa na shetani kuwa mbali na Mungu ndio ustaarabu. Ni kama kuwa karibu na Mungu ni ujinga. Wana imani ya kwamba mambo ya kimungu ni ya kipuuzi, mambo ya kimungu hayana maana, mambo ya kimungu ni kuwa mtu wa old fashion. Huwezi ukawa sister du, huwezi ukawa modo, huwezi ukawa brother man, huwezi ukawa PDS mjini. Sikiliza, lakini hivyo vitu vyote ni ushamba, kwa sababu hakuna msafi kama Mungu, hakuna mzuri kama Mungu kama we ni mrembo, hakuna mwenye akili kama Mungu kama we ni profesa au ni msomi. Hakuna tajiri kama Mungu kama we ni tajiri. Angalia tu tajiri wa sura alivyoumbia watu, kila mtu ana sura yake. Kwa ukimdharau Mungu wewe ni mpumbavu wa mwisho. Ndio maana nasema mpumbavu amesema moyoni mwake hapana Mungu. Na wewe uliyekuja lazima ujue Mungu ana uwezo wa kusaidia, usije tu ukaendelea na matatizo. Pokea neema ya kuwa na imani itakayobadilisha sura ya maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa huko ulimwengu wa roho kuna majeshi zaidi ya Marekani, kuna majeshi zaidi ya Russia, kuna majeshi zaidi ya Urusi. Majeshi yaliyobebea yanaitwa mashetani. Mashetani walianguka, wengine wakaanguka msituni, wengine wakaanguka baharini, wengine wakaanguka nchi kavu, wengine wakaanguka hapo angani. Ndio maana unasikia walokole wanasema wakuu wa anga. Yote mashetani hayo yako zaidi ya trilioni. Trilioni ni namba kubwa kuliko bilioni, kwa sababu wanadamu wako bilioni 7, mapepo yako mengi sana. Mapepo hayarimi, mapepo hayari, mapepo hayazululi. Kazi ya pepo na ufalme wote wa giza ni kuhakikisha mwanadamu anakuwa mbali na Mungu. Why? Mwanadamu alipewa sura ya Mungu, Anapokuwa mbali na Mungu ile sura inapotea. Ni sawa na kusema hivi, mwanamke asizae wakati aliumbiwa kuzaa. Ndivyo ilivyo, mwanadamu hawezi kufanikiwa kweli kama atakuwa mbali na Mungu, kwa sababu Mungu ndio nguvu ya mafanikio ya kweli. Akifanikiwa pasipo Mungu, amemtoa mtoto wake kafara, ameweka ndugu yake msukule, ana magonjwa, amepewa siku chache za kuishi, hivyo ndio anafanikiwa. Mwingine alikuwa amefanikiwa Mbeya kule kwetu, alikuwa analala karibu na shimo la choo, ndio fedha zinaingia. Mwingine alikuwa anaingiwa na nyoka sehemu za siri kila usiku, fedha ndio zinaingia. Nyoka ana miba, nyoka wa kipepo. Kwa watu wanafanikiwa nje ya Mungu katika mateso. Ndio maana Biblia inasema utajiri wa Mungu hauchanganyi huzuni, hauchanganyi uchungu, hauchanganyi dhoruba, hauchanganyi majanga. Mungu akikubariki amekubariki kweli. Ukila nyama unakuwa na amani hata katika hiyo nyama. Ukiwa umefanikiwa una amani, una gari yako utaendesha pasipo ajali. Umenielewa ninachokisema? Ajali zitakukimbia, hautazikimbia wewe. Matatizo yatakukimbia, hautayakimbia wewe. Umenielewa ninachokisema? Mtu aliyemwamini Mungu anapopita hata wachawi wanamfahamu, wanampisha mpaka njia, maana ni mfalme, hata kama hajulikani na watu, ila anajulikana na wachawi. Oh, nisikilize, tunajulikana maana Mungu wetu ni moto ulao. Hakuna kinachoweza kutuzuia. Mahali popote wanapoibiwa nyayo wengine, sisi tunatembea katika hali ya umiliki. Hakuna ambacho utapokonywa na adui. Kwa nini? Miliki yako ni miliki ya Yesu. Unapoishi wewe, anaishi Yesu. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa njia ya imani tunakaa ndani ya Kristo, na zile imani tulizo nazo katika neno la Mungu zinatufanya tulindwe. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sema amen, sema amen, sema power. Hapo ndio wachawi hawataki, lakini naamini wewe unataka. Lazima uzitake nguvu. Biblia inasema hivi katika Zaburi 104 mstari wa 5, mtakeni Bwana. Zaburi 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mwanadamu anahitaji nguvu. Umesikia hapa wengine wanasema fungus. Wa fungus imewatesa watu wangapi? Wengine wanasema oh, nimeponywa siku zilikuwa zinanisumbua. Imagine kuna mtu mwingine anataka huo msaada, lakini shetani amemfunga asipokee huo msaada. Pokea neema ya kufunguliwa leo. Wakati wengine wanamkimbia Yesu, wewe umkimbilie. Sema amen. Kila mwanadamu amebeba jitu linalosababisha matatizo. Things they are just not happening. There is something that it caused those things to happen. Vitu havitokei tu, vinasababishwa na nguvu fulani kutokea. Huwezi ukasema mtu anasikia maumivu pasipo kupigwa au pasipo ugonjwa. Yale maumivu kuna kitu amesababisha. Ndivyo ilivyo, matatizo yanasababishwa. Kila tatizo na matokeo ya tatizo yana chanzo chake. Sema amen, sema amen. Chanzo cha matatizo yote duniani, ndugu zangu, mwanadamu hamjui shetani. Shetani ni adui wa mtu. Shetani ni adui wa kwako. Yeye alishapoteza nafasi mbele za Mungu. Anajua wewe pekee unayo nafasi. Wewe pekee unayo nafasi ya kufanikiwa, nafasi ya kutetewa, nafasi ya kuhifadhiwa, nafasi ya kupenya kimaisha. Pokea neema ya kujua Bwana amekupa uhai ili ufaidi maisha na umfurahie ya kwamba alikuumba. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. It was not by accidentally. Haikuwa kiajali ajali ulitokea. Mungu ana mpango kabisa juu ya maisha yako. Anakuwazia mema, anataka uwe mbali na magonjwa, uwe mbali na kuonewa, uwe mbali na uchawi, uwe mbali na dhoruba za maisha haya. Ndio maana alisema msisumbukie maisha, mle nini mle nyinyi. Kwa nini? Bwana ana uwezo. Daudi alisema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ananilaza. Wakati wengine hawalali, wewe utalala mpaka usingizi. Ipo baraka itakufanya uanze kulala kama mtoto mchanga, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Sema amina, sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nguvu za ajabu sana. Leo kuna muujiza. Sema upo kwangu. Sema unafanyika kwangu. Mungu ni mwema sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili upokee sasa, kila kitu kina kanuni.
Hakuna kitu kinachotokea pasipo kanuni. Ulimwengu huu umejaa kanuni. Hata ukikataa iko hivyo. Kwa mfano gravitational force, kani ya mvutano. Huwezi ukaruka kwenda juu, hata ukiruka juu unarudi chini. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni kanuni ya nguvu ya mvutano iliyoumba dunia. Ndivyo ilivyo Mungu naye ni wa kanuni aliyeumba kila kitu. Ili upokee kitu kwake lazima ukae kikanuni. Kanuni ya kwanza jana, lazima umpe nafasi ya kwanza. Anasema tangulizeni ufalme. Umthamini Mungu kuliko chochote. Umthamini Mungu tofauti na wanadamu, maana yeye thamani yake ni kubwa, wala haipimwi, wala haipimwi na chochote kile. Kanuni ya pili leo tuiangalie, weka heshima za watu pembeni. Usizuie utukufu wa Mungu kwa kupokea utukufu wa watu. Andika hicho. Weka heshima za watu pembeni. Mtu yeyote anayepokea kitu kutoka kwa Mungu lazima aache aibu. Ukisoma Yakobo 1:5 anasema mtu yeyote aombe kitu kutoka kwa Mungu naye Mungu atampa, lakini yule mtu akiona shaka hawezi kupokea chochote. Kwa hata ukiomba au ukiombewa huwezi ukapokea kitu chochote unapoona shaka. Kwa nini mashaka? Mashaka manake huna imani na Mungu. Unaheshimu mazingira, unaheshimu ugonjwa kuliko Mungu, unaliheshimu tatizo kuliko Mungu. Huna imani na Mungu. Mungu hapendi kudharauliwa kwa sababu ana uwezo wote. Hatani. Unaweza ukaona watu wanaongea uongo, lakini yeye ni Mungu. Hawezi kuongea kama wanadamu. Akisema anaponya, anaponya. Akisema anaokoa, utakuwa mpaka mtakatifu. Akisema atakuepusha, hata kama gari ilikuwa inaenda kugonga ukuta itasimama. Umenielewa ninachokisema? Akisema utaishi, hata kama ulikuwa umekufa utafufuka kama Lazaro. Yeye anaweza yote, sema anapokea uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa weka heshima za watu pembeni. Kitu kinachowafanya watu wasipokee ni kwamba wanapenda utukufu wa watu. Wanapenda utukufu wa watu. Mtu yeyote anayependa utukufu wa watu hawezi kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Yohana 5:44. Yohana 5:44. Huwezi ukamwamini Mungu ukipenda utukufu wa watu. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti? Mwawezaje kuamini? Kwa kitu kinachokufanya upokee ni imani, lakini kama unapenda utukufu wa watu huwezi kuamini. Kwa mfano, tukisoma katika Wafalme wa Pili 5:10, alikuwepo mtu jemedali wa Shamu aliitwa Naaman. Naaman alisikia habari kwamba kuna nabii katika Israeli. Huyu nabii aliitwa Elisha, na aliitwa akaambiwa, nenda, huyo mtu anataka kuponya ukoma. Ukoma ulikuwa kama ukimwi, ni kati ya magonjwa ya zamani yasiyoponyeka. Kwa hiyo yalikuwa hayana suluhisho hospitalini wala kwa waganga. Maana yake ni Mungu tu aingilie kati, kama leo atakavyoingilia kati maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini Naaman ukisoma mstari wa 10, Elisha anamwambia nenda kaoge Yordani mara 7. Naamani akaona utukufu wake. Yordani kipindi kile ilikuwa na maji machafu, ni sawa na mto mchafu tu wa pale Mabatini. Nikakwambia ukaoge utapona. Utajiuliza sana, nabii, una maana gani mto huo matakataka yote hayo? Yordani ulikuwa mto mchafu. Akaangalia utukufu wake, jemedali wa nchi nzima, yani mkuu wa majeshi ya nchi nzima, anaambiwa akaoge mto mchafu. Akadharau lile neno. Alipodharau, alikuwa na wafanyakazi wenye hekima, wakamwambia, je, kama angekwambia jambo kubwa utoe milioni za fedha, yule nabii usingetoa? Lakini hajakutoza fedha, amekwambia nenda kaoge. Kwa nini kama una shida, kwa nini usinyenyekee agizo ili shida iondoke? Naamani akafikiria. Alipofikiria akaona kwamba Ngoja nikaoge nione kinachotokea. Aliagizwa aende mara 7 ajichove kwenye ule mto. Basi akaenda akaoga mara 7. Alipooga mara 7, kilichotokea ni kwamba ukoma ukaondoka pasipo maombi yoyote, kwa agizo tu la kinabii ukoma ukaondoka. Ulipoondoka ukoma, akawa na ngozi kama mtoto mchanga. Umeona kiburi cha utukufu, kiburi cha kwamba nina majeshi, nina msafara, convoy, kuna watu wameongozana na mimi, watanionaje nikioga haya maji machafu? Wakati nimezoea bichi, nimezoea Malaika Bichi, nimezoea maeneo makubwa ya starehe ambayo maji ni masafi na yamepimwa na kuna viyoyozi na vitu gani, kila aina ya mazingira mazuri. Lakini aliambiwa sehemu ambayo itamnyenyekeza, maana injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu wa moyo. Biblia inasema hivi katika Isaya 61, Yesu alisema alipoanza huduma akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili nipate kuwahubiri wanyenyekevu. Injili kila mtu anayesikia, lakini anayepokea injili ni mnyenyekevu. Pokea neema ya kutosikia tu, upokee na kile unachokisikia. Ukisikia Yesu ni mponyaji, upokee na uponyaji wake. Ukisikia ni mwokozi, upokee na wokovu wake. Ukisikia ni wa mafanikio, upokee na mafanikio yake. Ukisikia ana nguvu, upokee na nguvu zake. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unaangalia watu. Paulo anasema hivi katika Warumi 1:16, sionei haya injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu. Ukiona haya, maana yake unamdharau Mungu. Na Mungu hapendi watu ambao wana haja naye ila wanaogopa watu. Kama unafikiri Mungu anakuonea, unajionea wewe. Asante Roho wa Mungu ananipa ufahamu. Unapoenda kwa daktari, anakuvua kalio, anaweka sindano, hasemi wewe ni profesa, hasemi wewe ni mama mkwe, hasemi wewe una watoto 7, hautaki makalio yako yaonekane. Unavua suruali kwa sababu unaoma. Unavua suruali vizuri, kama ni sketi unaipandisha, sijui ni nini. Madaktari wanatuhudumia hatuoni aibu, lakini daktari Yesu anapokuhudumia Yesu unaona aibu. Nisikilize, nisikilize. Hujawa na imani unapotaka kuona aibu. Hujawa na imani unapotaka kuweka pozi. Pozi la nini ukiwa na shida? Kwa sababu weka waangalie hospitali wanaolia mipira, waambie waweke pozi, akae kama Diamond au Harmonize. Hawezi. Watu hawajui ya kwamba wanamhitaji Mungu. Ni afadhali unyenyekee kabla hali haijawa mbaya. Leo hii mume anakupiga, unaona aibu kuombewa mume aache kupiga. Kuna siku atakuua kabisa. Endelea na pozi la kusema mi siwezi kwenda kuombewa, hata kama napigwa. Kuna siku atakuchinja kabisa. Anasema katika Isaya 28:22, basi msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Basi msiwe watu wenye kudharau. Hali ya mtu kadri anavyomdharau Mungu ndivyo inavyokuwa mbaya zaidi. Why? Kwa sababu kila mtu anamhitaji Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu hawezi kumponya mtu anayependa utukufu wa watu. Sema haleluya. Gari yangu ya kwanza niliponunua 2015, na nilipokuwa naanza huduma, nimeanza huduma 2015. Mwaka huo naanza huduma, tulienda na mtumishi mmoja wa Mungu kule Furahisha. Akaona naomba mpaka ninalala kwenye mavumbi namna hii. Alikuwa na begi kubwa la kichungaji na tai nzito. Yeye hataki hata kupokea uwepo, nguvu za Mungu zinampita. Nilipoinuka na mavumbi yangu akasema, mtumishi, unajizalilisha, hauoni watu. Yaani unalalalala, wewe ni mtumishi wa Mungu, huoni watu. Nikamwambia mimi namuona Mungu hapa, siwaoni watu. Aliendelea kunisumbua, nikasema nisikilize. Nikatabiri wakati ule, nikasema mwaka huu tutatofautiana. Mwaka huu mimi naenda kuwa na gari kabla mwaka hujaisha. Alicheka mpaka akashika kiuno. Akasema, Njeni wewe utakuwa na gari wewe.
Umeanza huduma, kanisa lako ni maturubai kila upande, utakuwa na gari? Nikamwambia hii nguvu naipokea, sionei haya. Namjua huyu Mungu anayenilaza hapa, kama Yesu alivyolala msalabani kwa aibu. Baada ya aibu unafuata utukufu. Wewe ukishikilia utukufu wa wanadamu inafuata aibu. Nini bora? Ni afadhali uachane na aibu uje utukufu. Pokea neema ya kuachana na aibu, ya kumwonea aibu Mungu ili utukufu uje. Na kila mtu atasema Mungu amekutembelea, Mungu amekubariki, Mungu amefanya kwako. Sifa zitajaza Mungu wako, utakuwa na ushuhuda ulio hai kwa jina la Yesu Kristo hai. Guess what? Ilikuwa mwezi wa pili, Mungu akafanya. Mwezi wa 10 nilinunua gari yangu ya kwanza, mwaka wa kwanza. Mungu alifungua milango ya fedha isivyo kawaida. Pokea neema ya kutomonea aibu Mungu. Wakati wengine wanaona mambo ya Mungu ni ya ovyo, kwako yawe ya thamani. Maana ile HIV wasioweza kuiondoa Mungu anaweza kuondoa. Ule umaskini asioweza kuondoa mzazi, Bwana anaweza kuondoa. Sema amen. Sema haleluya. Kwa nini umuonee aibu Mungu? Unakabwa na mchawi wewe, alafu unaona aibu kuombewa kinyume na wachawi. Kwani mnakabwa wawili? Ni wewe. Ni muhimu sana. Tumbo limefunga, haujisaidii aidha haja ndogo au kubwa, unaona aibu. Kwa nini uone aibu wakati shida na kupata wewe? Na hao unaowaonea aibu wana matatizo kuliko wewe, wana vitu vya siri vibaya kuliko wewe. Zione tu hizi nyumba zina siri za ajabu. Wengine wanatamani kujiua tu, wanaponea kidogo tu huruma za Mungu. Maisha ya watu ni magumu, asikwambie mtu, wasikudanganye. Watu wana matatizo. Kiburi tu ni kiburi jeuri, ni maskini kiburi jeuri, lakini hakuna chochote walicho nacho. Umeelewa ninachosema? Mtu mmoja nilikuwa naendesha gari, nikawa napiga honi hapishi, napiga honi hapishi. Roho Mungu akaniambia ana matatizo huyo, njaa imemuuma. Nikasimamisha gari nikampa 10,000. Nikashangaa nataka kupiga magoti. Sasa nikamwambia ndugu yangu, jeuri ya nini? Nataka nipite nikikugonga utanipa keshi. Akasema ni maskini jeuri tu, ila sisi tuna matatizo. Kwa watu wana matatizo. Usione wana kiburi na Mungu, wanayo matatizo. Mauti inashinda madirishani mwao, mauti inashinda kwenye milango yao. Watu wana matatizo, wengine wanashindwa hata kulala. Watu wana matatizo, wengine wanawaza watazaa lini, waume wanakimbia. Watu wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekosa kabisa mwelekeo wa maisha. Pokea neema ya kujua Yesu ni njia wewe. Pokea neema ya kujua Yesu ni msaada. Biblia inasema yeye ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa shida na mateso. Bwana akawe msaada tele wakati wa shida zako na mateso yako. Leo hii Bwana akafanye ambalo mwanadamu hawezi kufanya. Leo hii Bwana akaguse ambalo mtu hawezi kugusa. Pokea mguso wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usipopata matatizo huwezi ukajua thamani ya Mungu. Kama mtu anatembea hawezi kujua anamhitaji Mungu katika kutembea. Kama mtu anaona hawezi kujua anamhitaji Mungu katika kuona. Leo hii kiburi cha uzima kinawapa watu. Ndio maana watu wanaugua magonjwa ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi. Hawajui hata kunyosha mkono unamhitaji Mungu. Kuna wakati utashindwa kunyosha mkono. Hata kukaa na mke wako unamhitaji Mungu. Ndio maana watu wanaishiwa mpaka nguvu za kiume. Kwa nini Mungu anaruhusu matatizo? Ili kuonyesha wanadamu hawana chochote. Hata kitu kidogo tu kinaweza kawaua. Yaani mfupa wa samaki unaweza kukuondoa duniani. Tonge la udagu linaweza likakuondoa duniani. Ugali unakula, unakukaba, unaondoka. Kwa unamhitaji Mungu hata unapokula, unamhitaji Mungu unapolala, unamhitaji Mungu unapotembea. Wengine walikuwa wanatembea, ghafla wakashangaa, pap, amekolapse, amepoza, hawezi kutembea tena. Kwa nini matatizo yanaruhusiwa? Kwa sababu mwanadamu ana kiburi, amemsahau Mungu ya kwamba Mungu ni kila kitu. Hebu pokea neema, Yesu akawe yote ndani ya yote katika maisha yako. Yesu akawe everything kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka heshima pembeni za watu, weka utukufu wa watu pembeni. Yesu akasema, ninyi mnaochukuliana utukufu ninyi kwa ninyi, mtawezaje kuamini? Mtawezaje kuamini?
Imani ndiyo inamfanya mtu ajibiwe. Kama unavyoenda dukani, fedha inakufanya uchukue chochote. Imani inakufanya uchukue chochote kutoka mbinguni. Chochote unaweza ukakipata kutoka mbinguni. Ndio maana katika Marko 9 anasema yote yanawezekana kwake aaminiye. Yote yanawezekana. Mwambie jirani yako, yote leo yanawezekana. Yote leo yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie. Ukisoma Luka 18:35 unamuona Bartolomeo alikuwa kipofu. Alipowaona watu wanasema Yesu anapita, akaona aache kuomba fedha kama vipofu na walemavu wengine wanavyoomba kule mjini. Akaona aache, akaanza kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wasema mpumbavu wewe, acha ujinga, unajizalilisha, acha upiga makelele. Si wengine wanakwambia unapoomba unapiga kelele, wanamdharau Mungu. Unakuta jirani yako anakwambia mnapiga makelele, kumbe unamuomba Mungu mheshimiwa kuliko rais, Mungu mheshimiwa kuliko amiri jeshi, Mungu mheshimiwa kuliko mbunge wako. Ila jirani yako anakwambia unapiga kelele wewe. Kwa nini? Wanadamu wote wamefungwa na shetani, wanaona mambo ya Mungu ni ya upuzi. Kwa nini tunafanya miujiza? Ili watu wajue Mungu yupo na ni mheshimiwa, kwamba wao hawawezi kufanya anachokifanya Mungu. Na leo Mungu atafanya kitu ambacho jirani yako hawezi kufanyia, kitu ambacho mzazi hawezi kufanyia, kitu ambacho bosi wako aliyekuajiri hawezi kufanyia, kitu ambacho aliyekupa mtaji hawezi kufanyia, kwa jina la Yesu Kristo. Hai. Sema amen. Sema haleluya. Sema Bwana anaenda kufanya. Lakini kuna mwanamke mwingine katika Mathayo 15, mwanamke Mkananayo. Nikimbie, muda unakimbia. Mwanamke Mkananayo tunaona katika Mathayo 15:21. Kama unanifuatilia unaweza ukaenda hapo haraka haraka ukaona kisa cha ajabu sana. Yesu anawasaidia watu wa aina gani? Kwa hata kama umekuja kuombewa, lazima ujue Yesu anawasaidia watu wa aina gani. Mathayo 15:21. Mathayo 15:21. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema haleluya. Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni. Tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache, mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Naye akaja kumsujudia tena yule mwanamke akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema ukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Sema amen. Yesu alimwita mbwa, bado mama anafuatilia. Hakuangalia watu wanamwangalieje. Mbele ya kundi kubwa la watu, maelfu ya watu, anaitwa mbwa kwa sababu yeye hakuwa Myahudi, alikuwa Msamaria. Yesu alikuwa anahudumia Wayahudi wakati huo, maana alitumwa kwanza kwa Wayahudi, lakini akaamini. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kama mtu ni wa dini nyingine, akiamini Yesu anamsaidia, maana imani inamfanya Mungu aheshimike, na Mungu akiheshimika hawezi kukuacha kwenye tatizo. Imani inamfanya Mungu atukuzwe, na Mungu akitukuzwa kupitia imani yako hawezi kukuacha kwenye hali ambayo inakutesa. Pokea imani itakayogeuza mambo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Wakati watu wanaona aibu ya kuomba, Daniel alikatazwa siku 30 asiombe. Watu wakawa wanaona aibu ya kuomba.
Maana ilikuwa ni ustaarabu kutoomba, kwa sababu amri ya mfalme imetoka. Danieli akaweka pembeni utukufu wa watu, akasema nitaomba. Wakasema hata kama Danieli wewe ni waziri, tutakuweka kwenye tundu la simba. Akasema hata kama nitadhalilika kwa ajili ya Mungu, hata kama nitaibika, nipoteze utukufu kwa watu, lakini najua Mungu hataniacha. Akaendelea kuomba mpaka dakika ya mwisho, mpaka anaingia kwenye tundu la simba. Malaika wakamtangulia wakafunga vinywa vya simba. Kwa nini walifunga? Maana Danieli hakutafuta utukufu wa watu, aliutafuta utukufu wa Mungu. Pokea neema ya macho yako kufumbuka, macho ya rohoni, ukaanza kutafuta utukufu wa Mungu. Wataaibika wanaokuaibisha, watakupigia magoti wanaotaka upige. Oh, watakuwa chini wale wanaokutaka uwe chini. Oh, katika jina la Yesu Kristo, naona ulimwengu wako unageuzwa. Utakuwa mtu wa kupindua ulimwengu wa maadui zako katika jina la Yesu. Bwana atakuinua juu ya wote waliokuinukia. Bwana atafanya mateka waliokuteka. Bwana atawafunga waliokufunga kwa jina la